Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Mbeya vijijini, Mheshimiwa Rais, kulikuwa na mradi ambao unaitwa mradi wa Shongo Itale mpaka Iwindi. Mradi huu uligharimu shilingi bilioni 3.6. Mradi huu, Mheshimiwa Rais, ulianza mwaka 2014 mpaka ilipofika hapa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu, mradi huo ulikuwa hautoi maji, lakini baada ya kujipanga na timu yangu, Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba sasa mradi huu unatoa maji na wananchi wanapata maji safi na salama. Mwisho kabisa, ninaomba niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba tatizo la maji sasa linafika mwisho. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi kuzungumza na wananchi wenzangu wa Mbeya.
Wewe pige na wewe.
Asante sana.
Asante sana Profesa. Mheshimiwa Rais, tena kwa ridhaa yako nimkaribishe naibu waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, Injinia Stella Manyanya, jirani yetu hapa kabisa.
Viwanda na biashara, si ndio hapo ndo nasemea wale wanani
Dakika 2, tafadhali.